Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 11 mwaka 2023. Kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele, na bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mradi wa bomba la gesi Tanzania Uganda waiva, habari katika ukurasa wa 3. TAMISEMI yatoa maagizo 9 kwa walimu wakuu. Walimu wataka Kiingereza kuanzia darasa la kwanza, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wabunge mpango wa maendeleo umalize umaskini, habari katika ukurasa wa 2. Majaliwa ataka wathamini waepuke vishoka ubabaishaji, habari katika ukurasa wa 7. REA kutumia bilioni 10 kusambaza gesi vijijini, habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mfanyabiashara ajitetea mauaji ya dada bilioni Msuya, habari katika ukurasa wa 4. Wenye namba NIDA kupata vitambulisho mwezi ujao, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mafuta ya serikali lita 1785 yakamatwa Arusha, habari katika ukurasa wa 20. Kadiko kwa heri Kia, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, majanga safari za mabasi usiku, mabasi 759 yashikiliwa kwa kuzidi mwendo kasi, kuchezea mfumo kudhibiti kasi ndani ya mwezi, mengine 26 yasitishiwa leseni, LATRA traffic wabana zaidi madereva. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika 10, idadi ya madereva waliofungiwa kwa kosa la kuchezea mifumo ya VTS na hivyo hawaruhusiwi kuendesha gari lolote katika muda wa adhabu. Asilimia 9 kiwango cha mabasi yaliyobainika kutembea kwa mwendo kati ya kilomita 90 hadi 103 kwa saa. Madereva 666 waliandikiwa fine kwa makosa ya mwendo kasi, 50 walionywa, 32 wafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazowakabili. Hii ni nukuu ya SACP Ramadhani Ng'anzi. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Ripoti ya asilimia 58 ya wenye kipato ukiweka wazi kwa wake zao, habari katika ukurasa wa 5. Kibano cha bunge cha ng'oa Kadco uwanja wa ndege Kia, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Mbaroni akidaiwa kumchinja mtoto, habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Mtwara, jeshi la polisi mkoani hapa linamshikilia mtu mmoja anayedaiwa kumchinja mtoto wa miaka 3. Ujenzi daraja la JPM sasa ni saa 24, habari katika ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika Mwinyi ateua majaji watatu, wengine 22, habari katika ukurasa wa 8. Kesi ya bilionea Msuya shahidi akana majina kwenye hati ya mashtaka, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Mwinyi afunguka kuhusu uongozi wake, aanika faida serikali ya umoja wa kitaifa, ataja changamoto anazokumbana nazo kwenye uongozi wake, wamo wasiotaka kuelewa, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais avunja bodi TCRA, amng'oa bosi wa NIC, habari katika ukurasa wa 3. Waliomtwanga Nduli Amini wanaojulikana 217, habari katika ukurasa wa 4. SMZ yataka kada muhimu utafutaji mafuta gesi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika LATRA yafungia mabasi 36 kwa mwendo kasi usiku, habari katika ukurasa wa 5. Serikali yatoa ufafanuzi mifugo iliyokamatwa Serengeti, habari katika ukurasa wa 8. Imetokea nini vita vya Israel na Gaza kufikia sasa, habari katika ukurasa wa 19. Bilioni 40 za Rais Samia zaboresha elimu Ruvuma, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kikokotoo bado ni ngoma mbichi, walimu wamwongokea Rais Samia aangalie kwa jicho la pili, habari katika ukurasa wa 2. Polisi wataja chanzo kifo cha mke wa askofu, habari katika ukurasa wa 2. Wabunge washauri mbinu katika kukabili umaskini, habari katika ukurasa wa 2. LATRA yabaini mchezo mchafu madereva wa mabasi safari za usiku, Habari katika ukurasa wa 3. Bei za petroli, diesel, mafuta ya ndege Zanzibar za paa, habari katika ukurasa wa 12. Mahakama yapewa somo ukubwa wa kosa kabla ya kutoa uamuzi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wabunge wamchangia Profesa J kusaidia wagonjwa wa figo, habari katika ukurasa wa 5. Casemiro najuta kusajiliwa United, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Gamondi afunguka ubora wa Coastal, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni CCM ya charuka vikali, katibu mwenezi Makonda awapigia simu mawaziri kujibu kero za wananchi, asema Chama cha Mapinduzi kimedhamiria kutatua shida za wanyonge. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa atoa maagizo kwa wathamini ardhi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi agiza ZAWA kutumia wajiolojia kubaini vyanzo vya maji, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika wananchi wanaoishi ndani ya zahanati watakiwa kuondoka, ujenzi bomba la gesi Tanzania kwenda Uganda waiva. Mchengerwa alipongeza baraza la madiwani Mbeya, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi, wanajiolojia watumike kubaini vyanzo vya maji, habari katika ukurasa wa 2. Ateua majaji wenye viti wa bodi, habari katika ukurasa wa 2. Dr. Shein akabidhiwa ripoti chuo kikuu cha Mzumbe, habari katika ukurasa wa 3. ZRC kuharakisha mabadiliko serikali mtandao, habari katika ukurasa wa 2. Kongamano la kibinadamu kuhusu Gaza laanza Paris, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni gesi ya Tanzania kuuzwa Uganda, mkataba wa ujenzi wa bomba la gesi wasainiwa, shughuli za upembuzi yakinifu kuanza rasmi, habari katika ukurasa wa 4. Samia avunja bodi TCRA, balozi Bwana amrithi Meja Jenerali Milanzi Afrika Kusini, Mkenyenge aenda NIC, Dorie kupangiwa majukumu mengine, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Korea Kusini kudumisha ushirikiano, habari katika ukurasa wa 4. Tanzania yapokea mkopo bilioni 32 kutoka Saudi Arabia, habari katika ukurasa wa 2. Makala Samia anavyopambania utajiri wa gesi Tanzania, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 14. Pata nakala yako ya gazeti Tanzania Leo usome kwa undani zaidi. Nino gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Makonda kusambaratisha upinzani kanda ya Ziwa, apokewa kwa shangwe mkoani Kagera, aanza na Bukoba akitoa maagizo kwa waziri wa TAMISEMI kuanza ujenzi stendi soko ukingo wa mto, asema chama kinataka kuona miradi yote inayotekelezwa na serikali inakamilika ilivyopangwa. Habari katika ukurasa wa 4. Rais Dr. Samia avunja bodi ya TCRA, apanga na kupangua mabalozi. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Uganda zatia saini mkataba kuhusu ujenzi wa bomba la gesi. Habari katika ukurasa wa 3. Bashungwa aitaka TBA kuongeza kasi ukusanyaji mapato. Habari katika ukurasa wa 4. REA yatenga bilioni 10 kusambaza gesi vijijini. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti wa Machinga. Na sasa tugeukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani siku hii ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Aziz Ki amwibua kocha Mfaransa, Gamondi awataja wawili Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Baleke Max ni vita haswa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Namungo 1 Simba 1, Simba yalazimishwa sare na Namungo. Ubabe wa Mondi Afrika umehamia Ulaya sasa, habari katika ukurasa wa 11. Mashujaa yakiri mambo magumu. Geita Gold msitukatie tamaa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ushindi wa ipa jeuri JKT Queens. Saka pasi wa kichwa Arsenal, habari katika ukurasa wa 18. Kocha Ronaldo hakuna bifo, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika La Liga leo Ijumaa ni Athletic vs Celta Vigo, mchezo utapigwa saa 5 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Championi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni bado hakujapoa, panga la pita na wawili Simba, mikakati mizito ya sukwa, majembe mawili tayari yapo mezani, Chama naye aibuka atoa kauli nzito. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baleke aokoa aibu Simba ni mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba dhidi ya Namungo uliokamilika kwa sare ya goli 1-1. Pointi 6 za moto. Gamondi anza hesabu za kuwamaliza Waarabu. Fasta ambadilisha majukumu kiboko wa Simba. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. DC Belouizdad vs Yanga, mchezo utapigwa tarehe 24 Novemba saa 4 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili imeandika kocha mpya Simba Sports Club IY Asec Mimosas, Yanga Sports Club yafuata vifaa vipya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Habari za michezo kwenye magazeti ya habari. Gazeti Habari Leo limeandika Simba Sports Club chupu chupu kwa Namungo, Gamondi akiri ugumu Coastal. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Julien Chevalier araja Simba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Jay Melody ajipa thamani, habari katika ukurasa wa 21. JKT Queens mguu mmoja ndani nusu fainali, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti Nipashe lenyewe limeandika Simba na Namungo wagawana pointi, bao la Baleke la wanusuru wekundu wa Msimbazi kupata kipigo cha habari katika ukurasa wa 23. Gamondi afunguka ubora wa Coastal, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ken afurahia yeye kung'ara na Bayern, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Nipashe mwanga wa jamii. Ukurasa wa nyuma wa gazeti wa Machinga umeandika Simba yaambulia sare kwa Namungo ya 1-1 Uhuru. Stephane Aziz Ki mchezaji bora wa Yanga mwezi Oktoba. JKT Queens ya wachapa 2-1 ligi ya mabingwa Afrika wanawake. Uongozi wa Simba kikosi kiko kwenye mikono salama. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake wa nyuma. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kuwa nasi.